Sikiliza kwa makini. Maisha hayaharibiki kwa siku moja. Maisha huharibika taratibu kwa maamuzi madogo madogo unayodharau leo. Watu wengi hawapotei kwa kukosa uwezo, wanapotea kwa kukosa nidhamu, mwelekeo na ufahamu. Kabla hatujaanza, ni kuombe usubscribe kwenye channel yetu hapo. Haya ndiyo mambo 10 ya kuepuka ili kufanikiwa kwenye maisha yako. Moja. Epuka kuishi bila malengo. Kuamka asubuhi bila kujua kwa nini unaamka ni hatari kuliko kukosa pesa. Maisha bila malengo hukufanya uchoke bila sababu, hukufanya uone mafanikio ya wengine kama bahati, hukufanya uishi maisha ya mtu mwingine bila kujua. Ukweli mchungu ni huu: kama huna malengo, utatumika kutimiza malengo ya watu wengine. Malengo hayaji kwa bahati, ni lazima. Ujiulize, nataka nini hasa? Kwa nini nakitaka? Nitakipataje? Malengo hukupa mwelekeo, nidhamu na maana ya maumivu unayopitia. Mbili, epuka kusubiri motisha kabla ya kuchukua hatua. Watu wengi wanasema, nikijisikia nitafanya. Hapo ndipo maisha yao yanapokwama. Motisha haiji kabla ya hatua. Motisha inazaliwa baada ya hatua. Hakuna mtu aliyewahi kuwa mtaalamu kabla ya kufanya makosa. Ukisubiri ujisikie tayari, utazeeka ukisubiri. Anza ukiwa unaogopa. Anza ukiwa hujui. Anza ukiwa hauko tayari. Hatua ndogo leo ni bora kuliko ndoto kubwa isiyo na hatua. Kumbuka kuwa motisha hukupa mwanzo tu, ila nidhamu ndiyo itakayokupeleka mpaka mwisho wa safari katika hali zote. Tatu, epuka kukaa kwenye mazingira yanayokudharau. Mazingira ni kama udongo. Wewe ni mbegu. Mbegu nzuri kwenye udongo mbaya haitaota. Sio kwa sababu mbegu ni mbaya, bali kwa sababu mazingira hayaruhusu. Ukikaa na watu wanaokudharau ndoto zako, wanaocheka juhudi zako, wanaokufanya uone ndoto zako ni kupoteza muda, na wewe polepole utaanza kujidharau, kujikatia tamaa, kujiona huwezi. Badili mazingira kabla mazingira hayajakubadilisha. Kumbuka, watu wanaokuzunguka wanachangia kiasi fulani kwenye jinsi wewe utakavyokuwa. Ukikaa na wenye hekima, na wewe utapata hekima. Nne, epuka kuingiza kila mtu kwenye maamuzi yako. Maisha yako sio mjadala wa hadhara. Watu wengi hawajui unachopitia, hawajui unachotaka, hawatalipa gharama ya makosa yako. Lakini bado wanataka kutoa maoni, kukuelekeza jinsi ya kuishi na kukukatisha tamaa. Ukweli ni huu: usipokee ushauri kutoka kwa mtu ambaye haishi maisha unayotamani. Sikiliza wachache, amua mwenyewe, beba matokeo kwa ujasiri. Kumbuka pia, kuna nguvu kubwa kwenye kuwa msiri. Tukiwa tunaendelea, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu. Tano, epuka kuchezea muda. Muda ndiyo rasilimali ya haki zaidi duniani. Tajiri na masikini wote wana saa 24. Tofauti iko hapa: wengine wanauwekeza, wengine wanauua. Kupoteza muda sio kupumzika. Kupoteza muda sio kufurahia maisha. Kupoteza muda ni kuchelewesha ndoto zako, kuahirisha wajibu wako, kukimbia maamuzi magumu na kujitengenezea visingizio. Kumbuka pia, muda haumsubiri mtu. Sita, epuka kuishi kwa ajili ya kuwafurahisha wengine. Ukijaribu kuwafurahisha watu wote, utajichosha, utajichanganya na utajipoteza. Watu watakupenda leo, kesho watakukosoa. Ukiwa juu, watasema una bahati. Ukiwa chini, watasema ulijileta. Usiishi kwa makofi ya watu, ishi kwa ukweli wako. Saba, epuka kukimbia maumivu na changamoto. Maumivu sio adui, maumivu ni mwalimu. Kila kitu chenye thamani kinahitaji kujinyima, kujitoa na kuvumilia. Watu wanaokimbia maumivu hukimbia nidhamu, hukimbia ukweli, hukimbia ukuaji. Kumbuka, hata dhahabu kabla ya kuitwa dhahabu ilipitishwa kwenye moto mkali.
Matatizo hayatatuliwi kwa kuyakimbia au kuyakwepa, bali kuyatatua. Nane, epuka kujilinganisha kupita kiasi. Kujilinganisha ni sumu ya furaha. Unajilinganisha safari yako mwanzoni na mwisho wa safari ya mtu mwingine. Mwanzo wako na mafanikio ya mtu aliyekaa miaka 10 kwenye kazi. Kila mtu ana saa yake. Kila mtu ana mzigo wake. Kila mtu ana mapambano yake. Fanya maendeleo yako mwenyewe. Polepole. Pigana vita vyako mwenyewe. Kujilinganisha kutakutoa kwenye malengo yako na kukufanya ujione huwezi. Tisa, epuka kukata tamaa mapema. Wengi hukata tamaa karibu sana na ushindi. Wanaacha mwezi mmoja kabla mambo kubadilika. Wanaacha ikiwa imebaki jaribio moja kabla ya mafanikio. Au wanaacha mapema tu baada ya kushindwa mara chache mwanzoni. Uvumilivu ni tofauti kati ya aliyeshindwa na aliyefanikiwa. Kumbuka kujifunza kwenye makosa yako. Hakuna aliyewahi kufanikiwa bila kukosea. Hakuna aliyekamilika. Usiogope kukosea. 10. Epuka kusahau kujiamini mwenyewe. Kabla ya mtu yeyote kukuamini, ni lazima ujiamini wewe mwenyewe. Usisubiri ruhusa, uthibitisho au sifa. Kujiamini mwenyewe ni goli la mapema kabla ya mechi ya kupambania maisha yako kuanza. Anza kujithibitisha kwa vitendo. Kabla ya kumaliza, kumbuka, maisha hayana huruma kwa watu wanaojidharau, lakini yana zawadi kubwa kwa wanaochukua hatua, wanaojifunza, wanaokataa kukata tamaa. Leo, chagua kujijenga, kujiheshimu, kujisimamia, kwa sababu hakuna mtu atakayekuja kukuokoa zaidi yako.